Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mwenyewe. Huyu ni Twaha mwenyewe. Mwenyewe. Kama umetoka Morogoro, Twaha huwa anasema nini? Anasema shosho tu. Au tumsikie mwenyewe. Twaha. Shosho.
Makodita. Wa Makodita. Bendera chuma. Shosho.
Captain, tumehakikishiwa kwamba huyu ni Twaha. Sasa muda umefika wa yeye kupanda kwenye mzani.
Haswa Twaha Kiduku kwenye mzani.
Abdalla Pazi Dulla Mbabe. Abdalla Pazi aka Dulla Mbabe, ambaye yeye atakuwa anajiuliza kujibu swali. Dulla. Huyu ni Dulla? Ni Dulla huyu? Dulla huyu anasema nini?
Afile munu asigale munu.
Sina uhakika, ngoja tumsikie yeye akisema. Dulla kweli huyu? Afile munu?
Asigale munu.
Tuangalie jambo moja tu. Captain Samoni tafadhali. Sasa ni muda wa face off. Muda wa face off. Muda wa face off. Dulla tafadhali. Kama tuko Urusi na Twaha Kiduku, tunaomba hapa. Captain Semunyu, tunataka hawa watu watupe face off ya maana. Paula yuko hapa. Haya. Jamani, hawa ndio wababe. Wasogeleane. Hatua moja mbele. Hatua moja mbele. Nani anacheka? Nani anacheka? Kuna maneno hapa. Kuna maneno hapa. Pambano lipo. Kwa kuwa pambano lililopita mshindi alikuwa ni Twaha Kiduku, challenger ni Dulla Mbabe. Dulla Mbabe, tunakupa wewe nafasi ya kujibu maswali ya Watanzania ambao wako kule nyumbani. Pambano la kwanza sare, pambano la pili mbuzi alifanya nini? Pambano la tatu tukigeukia kule ili uweze kukuona itakuwa.
Cha kwanza kwanza mimi nishukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama mpaka leo tumepata afya njema, tuko hapa. Napenda kushukuru Mstahiki Meya, ndugu yangu, kaka yangu, amenipa sapoti ya kutosha. Napenda kushukuru wilaya ya Kisarawe chini ya Mheshimiwa Niki wa Pili akiniweka kambi. Napenda kushukuru Jeshi la Wananchi Tanzania pamoja na kocha Hassan Mzonge na kocha Dame na Makole Mashaga pale nikikaa sawa ndio tukifanya mazoezi mimi sema nikidunda na nani na kadhalika, tuko pamoja. Sema nini? Yaani kwa hiyo iliyopita, tukutane kesho. Afile munu, yaani kitaeleweka.
Dulla, swali moja tu, watu wamesema wamekutafuta sana, ulikuwa huonekani.
Mapambano yako mengi unaonekana Kinondoni na maeneo mengine. Nini cha tofauti kilichokufanya ujifiche katika pambano hili?
Nini cha tofauti kilichonifanya nijifiche? Muulize yeye, atajiuliza ni nini tofauti. Sijui, mimi sijui.
Twaha amekufanya ujifiche? Eh? Twaha amekufanya ujifiche?
Hamna mtu kunifanya nijifiche. Niliamua kukaa mwenyewe na maisha yangu. Yes.
Crown ni mtu wa roho.
Hata roho atakufahamu kesho. Inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kimaliza ukiwa nayo, break ya kwanza wapi?
Hata mimi.
Na asante sana. Twaha, usiondoke. Mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Hebu tugeukie pale moja kwa moja wako. Sasa Twaha, mmoja kati ya watu ambao wamefanya promotion kubwa ya pambano hili katika mitandao ya kijamii ni wewe. Nini kilichokusukuma kufanya promotion ya namna hiyo katika mitandao ya kijamii, na tumeona watu mbalimbali ukiondoa kada ya watu ambao wako katika serikali?
Sio kwa kufanya ila watu waliamua kunisupport. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa mwitikio wao kutoka kunisupport, nashukuru.
Maandalizi yako na mwitikio kutoka kwa mashabiki wako ambao wanakusupport na kile ambacho umekiona pia baada ya kufika Dar es Salaam kuelekea kesho ambapo vyombo tayari vipo.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku kama leo na Mungu anijalie afya. Kwa hiyo ni jambo kubwa kuliko yote. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya, na pia napenda kumwambia brother yangu Dulla Mbabe, napenda kumwambia sawa, kweli kajiandaa, mimi tumejiandaa sawa na pia nawapongeza viongozi wake kwa kumpa support, ila napenda kumwambia my name is Twaha. Babangu na mamangu nipa jina hawakukosea. Shosho.
Wanasema mwisho wa siku slogan huwa inapatikana. Mimi nakupa mic hii. Je, unaweza kuwahamasisha watu wajue kwamba ni Twaha?
Ya.
Yaani huyu ni Twaha Kiduku Rubaha Kasim.
Makodita. Makodita.
76.3 super middleweight. Pambano lipo. 76.3, 76.3 kilogram super middleweight.
Twaha fresh. Haya, naomba watazamaji ambao mko hapa.